Your faithfulness each day. I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give.
But I'm grateful for your mercy. And I'm grateful for your grace.
And because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise.
Imela, Imela, Okaka, Onye kere ụwa. Imela, Imela, Eze m.
Imela,
Imela, Okaka, Onye kere ụwa. Imela, Imela, Eze m. Who am I, Lord?
Who am I to sing your praises?
Who am I to worship you, Lord?
Who am I to worship you?
It's your blood that makes the difference in me and made a way to enter into your throne.
I could not come near your presence.
I could never sing your song.
I could never sing your song.
But the sacrifice on Calvary's tree is the reason I can cry out today. Imela, Imela, Okaka, Onye kere ụwa. Imela, Imela, Eze m. Oh, Imela,
Imela, Imela, Okaka, Onye kere ụwa. Imela, Imela, Papa, Imela, Eze m.
Onye dịka gị, ekele dịrị gị, onye na-eme mma. Onye dịka gị, ekele dịrị gị, onye na-agwọ ọrịa. Onye dịka gị, ekele dịrị gị, onye na-eme mma. Onye dịka gị, ekele dịrị gị, onye. Onye.
Kidadi
Ekele dịrị gị, onye
moya.
Imela, imela, ọkaka onye kere ụwa.
Imela, imela, yesemo.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Imela papa.
Hallelujah.
Salimia mwenzako on your way down, mwambie hujambo.
Hujambo.
Mwambie you are fearfully and wonderfully made.
Hujambo and wonderful man.
When I see you, I see the devil falling.
Nikinapokuona naona shetani ameanguka.
I see an enemy dead.
Naona adui ameanguka.
You are more than a conqueror.
Wewe ni zaidi ya mshindi.
You are a peculiar person.
Wewe ni mtu wa thamana.
So mwambie kama unamaanisha you are a peculiar person.
Wewe ni mtu wa thamana.
Glory to God. If you are a peculiar person, say hallelujah.
Utukufu kwa Mungu. Hallelujah.
If you are a peculiar person, shout hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
How many people are happy?
Ni watu wangapi wanafurahia?
How many people are rejoicing in the Lord?
Ni watu wangapi wanafurahia katika Bwana?
How many people know that God is about to do something new?
Mungu anakaribia kufanya kitu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You know this is happening.
Unajua hii ni furaha.
When you want to think about the success of God and the goodness of God,
Unapoanza kuanza kufikiria kuhusu kufanikiwa kwa Mungu,
you think, who is God? Where does he come from? Who is he?
unafikiria Mungu ni nani, anatoka wapi, anafanya nini?
Eh? Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
What he eats, how he feels when people are singing to him.
Yeye ni nani, anahisi namna gani watu wanapomwimbia?
You think about him.
Unafikiria kuhusu hii.
Then I thought about the stars.
Na tena nikawaza kuhusu nyota.
The stars are in heaven.
Nyota ziko kule angani.
And sometimes they shine bright, they look beautiful.
Na wakati mwingine zinang'aa sana, zinarembeka kabisa.
They look wonderful.
Zinakaa zinameremeta.
Very beautiful.
Zinang'aa kabisa.
Stars in heaven.
Nyota kule mbinguni.
But when I think about stars,
Lakini napowaza kuhusu nyota,
I think about darkness.
nawaza pia kuhusu giza.
Because stars can never be revealed without darkness.
Maana nyota haziwezi kuonekana bila giza.
Sometimes we want joy continually.
Wakati mwingine tunataka furaha kwa ikifuatana kabisa,
And we want to be told that we are good and everything is going to be okay.
na tunataka kuambiwa sisi ni wazuri na kila kitu itaenda vizuri.
But before you talk about a star shining,
Lakini unapozungumzia kwanza nyota inang'aa,
I want you as well to think about darkness.
nataka pia ukaweze kuwaza kuhusu giza.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
What is the importance of darkness?
Maana ya giza ni nini?
What is the importance? Talk to your neighbor.
Ongea na jirani yako,
What is the importance of darkness?
mwambie maana wa giza ni nini.
For stars to be revealed.
Kwa jinsi nyota zikaweza kuonekana,
Stars can never be revealed if there is no darkness.
nyota haziwezi kuonekana bila giza.
There is somebody who is walking through darkness right now.
Kuna mtu ambaye anatembea katika giza sasa hivi,
And he or she is a star.
na yeye pia ni nyota.
Darkness will preside starring.
Ya kwamba nyota ama giza itasababisha uweze kung'aa.
Before light comes, before the light comes, there is darkness.
Kabla ya mwangaza uingie, lazima kuwe na giza.
Darkness is used to reveal whatever God wants it revealed.
Giza inasababishwa kuoneshana kile Mungu anataka kikaonekane.
Be this week you have not gotten any money,
Pengine wiki hii ambayo inapita hujapata pesa yoyote,
and everything seems to be very hard for you.
na kila kitu imeonekana kuwa gumu kabisa.
I want to tell you, for a star to shine, there must be darkness.
Nataka kukuambia, ili nyota ikaweze kung'aa, lazima kuwe na giza.
Maybe you are in your darkest hour.
Pengine uko na masaa yako ya giza kabisa,
You are trying this and that, but nothing is succeeding.
unajaribu hili na lile, lakini hakuna kitu kinafanikiwa.
Through the darkest hour, your star will shine.
Kupitia kwa hiyo masaa ya giza, nyota yako itang'aa.
In the darkest hour, your star will shine.
Wakati nyakati ya giza, nyota yako itang'aa.
In the darkest hour, your star will shine.
Wakati wa giza, nyota yako itang'aa.
Sit down now.
Kaa chini sasa.
Give your neighbor high five. Tell your neighbor, neighbor, you are a star.
Salimia jirani yako, mwambie jirani, wewe ni nyota.
You are a star.
Wewe ni nyota.
Before you shine, darkness will come.
Kabla ya ung'ae, giza itaingia.
But darkness does not prevent the star to shine.
Lakini giza haizuilii nyota kung'aa.
But darkness amplifies the star.
Lakini giza inaiwezesha nyota kung'aa.
Oh, yes.
It facilitates shining.
Ama inaisaidia kung'aa zaidi.
My God, it facilitates shining.
Mungu wangu, inaisaidia kung'aa zaidi.
Don't complain.
Usilalamike.
Stop crying.
Wacha kulia.
Stop arguing.
Yes.
Wacha kuuliza maswali.
Rejoice in the Lord.
Yes.
Furahia katika Bwana.
Be happy today.
Yes.
Furahia siku ya leo.
For if there is darkness, somebody somewhere,
Maana kama kuna giza,
Aye.
mtu mahali, lazima ung'ae.
you must shine. You must shine.
Lazima ung'ae.
Yes.
You must shine.
Lazima ung'ae.
Hallelujah.
You must shine.
Lazima ung'ae.
Yes.
You must shine.
Lazima ung'ae.
Yes.
Talk to your neighbor. Tell neighbor, neighbor,
Neighbor.
Ongea na jirani yako, mwambie jirani,
I know you complain.
najua unalalamika,
I know you cry.
najua unalia,
I know you don't feel good.
najua hauhisi vizuri,
I know the week was not very nice.
najua hiyo wiki haikuwa mzuri,
But for a star to shine,
lakini ili nyota ikaweze kung'aa,
For us to shine.
oh, there must be darkness.
Lazima kukuwe na giza.
lazima kuwe na giza.
Don't argue with wisdom.
Usibishane na hekima.
Usiulizane maswali na hekima.
Sit down.
Kaa chini.
Stop arguing with wisdom.
Wacha kuulizana maswali na hekima.
Don't argue with wisdom.
Usiulizane maswali na hekima.
He prepares a table
Anaandaa meza
in the presence.
mbele ya macho.
Maybe you think that everyone supports you.
Pengine unafikiria kila mtu anakusupport
And whatever you do, everybody is supporting whatever you do. Yeah.
na kila kitu unafanya kila mtu anakuunga mkono.
No.
Hapana.
That is darkness.
Hii ni giza.
Yes.
And for you to shine,
Na ili ukaweze kung'aa,
there must be people who opposes your shine.
Oh, yes.
lazima kuwe na watu wanapingana na kung'aa kwako.
Oh, yes.
There are people who will stand
Kuna watu watasimama
trying to hinder.
Oh, yes.
kukuzuilia.
What do we call those guys who hinder the building of the temple?
Tunawaita aje wale watu wanazuilia kujengwa kwa madhabahu?
Sanballat, Tobias.
Talk again. Say it again. Tell your neighbor.
Iseme tena.
Tobias and Sanballat.
And ask them, are you Tobias?
Iseme tena.
Are you Sanballat?
Waulize, wewe ni Sanbalati ama wewe ni Tobia?
Who are you in the kingdom?
Wewe ni nani katika ufalme?
Glory to God. You know one thing I love about the word of God?
Utukufu kwa Mungu. Unajua kitu moja napenda na neno la Mungu.
People says, man shall not live by bread
Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ataishi kwa mkate tu.
alone.
Kwa mkate tu.
Man shall not live by bread alone.
Ataishi kwa mkate tu.
It means bread is important,
Inamaanisha mkate ni ya maana, lakini si peke yake.
but not alone. Yeah, chapati is important,
Chapati ni ya maana,
but not.
lakini si peke yake.
Meat is important,
Nyama ni muhimu,
but not alone.
lakini si peke yake.
And Bible says, but from every word, put that verse.
Na Biblia inasema lakini kwa kila neno.
Jesus answers, it is written, man shall not live by bread alone, but from every word that cometh from the mouth of.
Na Yesu akajibu ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno ambalo linatoka kwa mdomo wa Mungu.
Why do we eat? Why do we eat?
Kwa nini tunakula?
Why do we eat? Give her that microphone, man. Why are you with it? Give her that microphone to interpret. Why do we eat?
Kwa nini tunakula?
Why?
Kwa nini?
Joshua, why do we eat?
Kwa nini tunakula? Tusipate njaa. Tushibe.
Mtumishi.
Tushibe.
Tushibe. Man, okay, tunakula tushibe.
Tuishi, tunakula tuishi.
We don't need rain.
Hatuhitaji mvua.
We don't need rain.
Hatuhitaji mvua.
Yeah? We need water. From where?
Tunahitaji maji kutoka wapi?
Yeah? From where?
Kutoka wapi?
Our river.
Kwa mto.
You're not updated. Why do we eat?
Kwa nini tunakula?
Wacha Joshua kwanza ajibu. I'm listening. Why do we eat?
Yeah? Talk louder.
To live, to look healthy, to live,
Like,
to look healthy.
are you sure?
Yeah.
That's why you eat. Mr. Solomon, why do we eat?
Solo, kwa nini tunakula?
To grow. Or you're not, you won't tell me you are not fully grown yourself.
Unataka kuniambia bado hujakuwa kamili?
No, you're eating so that your body grows. Food helps you.
I'm asking, do you want me to tell me that you continue to grow even now?
Sasa unataka kuniambia ati hadi hizi sasa unataka kuanza kukua bado?
You grow taller. Taller than that you are.
Ukue mrefu kuliko hivyo?
Of course, the body, not height.
Or not height. What stops height?
Ni nini inazuilia kurefuka tena?
Who commands the height?
Nani anaamrisha urefu?
God.
Who tells what to grow at what time?
God.
Nani anaambia nini kikue kwa wakati gani?
What do you need to grow in you?
Ni nini unakula ili ukaweze kukua?
The word of God.
Yeah?
The word of God, of course.
No, what do you need to grow in you? Physically. The nose? Or the teeth? The heads? Or the legs? Think about it.
Fikiria kuhusu hii.
Man shall not live. It is the words from Jesus.
Ni neno kutoka kwa Yesu
That man shall not live by bread alone.
ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu.
Bible says, but. If he says but, it means there is something extra here.
Biblia inasema lakini, inamaanisha kuna kitu cha kuongezea pale.
Hapa not alone. There are other things that you need.
Hii si mkate tu, kuna vitu zingine ambazo unahitaji.
But Jesus forgot about the bread.
Na sasa sahau kuhusu mikate, tunazungumzia hizo vitu zingine.
Now he's talking about something else. But from everywhere.
Lakini kwa kila neno
It means that you can eat bread and eat bread and eat bread. You cannot live forever.
inamaanisha unaweza kula mkate na ukate kule mkate, lakini hauwezi ishi milele.
You will certainly die.
Mwisho mwisho utakufa.
And Bible says that your ancestors ate bread, ate manna, and died.
Na Biblia inasema ya kwamba watu wa zamani walikula mikate wakakula mana, lakini walikufa.
They ate manna so bad, and they died.
Walikula mana kabisa wakakufa.
But Jesus said, but I am the living bread.
Lakini Yesu akasema, lakini mimi ndio mkate uishie.
I am the living bread.
Mimi ndio mkate unaoishi.
Whoever shall eat of me
Yule mtu ambaye atanikula mimi ataishi milele.
shall live. Shall live.
Ataishi milele.
Not bread alone.
Si mkate tu.
Since we are young,
Wakati tulikuwa wadogo
we were fond of eating bread.
tulikuwa tunakula mikate sana.
I could buy this half bread.
Ningenunua haka kamkate kadogo.
So when a teacher is teaching,
Kwa hivyo wakati mwalimu anatufunza,
I'll get my hand on the desks.
ningeingiza mkono wangu kwa loka pale na kuchuna mkate
I'll get a piece, fondle it, fondle it, fondle it.
na kuifinya finya na kuifinya.
You know, it used to taste very good when it is fondled and it is gumu. It is hard.
Unajua ilikuwa inaonja vizuri ukiifinya na inakaa ni ngumu.
Then the teacher is teaching,
Sasa mwalimu anafunza na mwalimu anafunza, lakini mimi bado nabonda bonda.
teaching and teaching. Value of x, quadratic equation.
Anatuambia tutafute value. Ni quadratic equation.
Equation. It's like I'm thinking.
Ni kama nafikiria sana.
I never knew until now.
Sikujua hadi wakati kama huu.
So many years have passed away.
Miaka mingi sana imepita, sikujua ya kwamba huo mkate
I did not know that that bread would not give me an eternal life.
haitanipea maisha ya milele.
As the Bible says that man shall not live by bread alone.
Kama Biblia inavyosema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, maana watu wa zamani
Because our ancestors, they became hungry in the wilderness.
walipata njaa kule jangwani, wakamlilia Musa,
They cried to Moses. They told Moses, give us something to eat.
wakaambia Musa, tupe kitu ya kukula.
I wish you left us to die there in Egypt, other than bringing us to the desert to die.
Natamani sana ungeturuhusu tukule kule kuliko kutuleta hapa jangwani tukafie huku.
But Moses cried to God, and God is releasing manna.
Lakini Musa akamlilia Mungu, na Mungu anaachilia mana.
Manna coming from heaven.
Mana zinatoka mbinguni.
They were all rejoicing and jumping up and down because they could eat manna.
Wote walikuwa wanafurahia na kukula mana, maana wangekula mana, lakini walikula hizi mana na wakakufa.
But they ate that manna and died. Some of them died in the wilderness.
Wengine walikufa kule jangwani,
Some of them died on their way to the promised land.
wengine walikufa katika njia kwa kuelekea kwa nchi ya ahadi.
The promise was not manna.
Ahadi haikuwa mana.
The promise was the land flowing with milk and honey.
Ahadi ilikuwa ile mji. Kwamba nishike nyinyi ambao mnaweza nielewa. Ni mji ambao mnaweza.
You are drunk. That was the promise.
Hii ndio mji wa ahadi.
A land flowing with Milk and honey.
Ya kwamba ni mji ambao uko na maziwa na asali.
That is what you have been promised.
Hii ndio kitu ambao umeahidiwa.
You have been promised marriage, but not a boyfriend.
Umeahidiwa ndoa, lakini si boyfriend.
We don't need a boyfriend.
Hatuhitaji mchumba, tunataka mwanaume ambaye ako serious.
We need serious men. Give your neighbor high five.
Salimia jirani yako.
We don't need rain.
Hatutaki mvua.
Gita, what do we need?
Gitau, tunahitaji nini?
Maji.
We don't need boyfriend. What do we need?
Hatutaki maboyfriend, tunataka nini?
A good man.
Men.
Tunataka wanaume.
There is a difference.
Kuna tofauti.
Whew. We don't need church members.
Hatutaki washirika,
We need disciples.
tunataka wanafunzi.
We need people who can follow.
Tunataka watu ambao wanaweza fuata.
Imagine your father is mad.
Hebu fikiria baba yako ni mwenda wazimu.
Would you have forsaken your father for someone else?
Ungekataa baba yako kwa ajili ya mtu mwingine?
You go to Uhuru Kenyatta, you go to Ruto, tell you, you are my father.
Uende kwa Uhuru Kenyatta ama William Ruto umwambie ati wewe ni baba yangu.
You are my Then President Ruto tells you,
Na tena Rais Ruto akwambie hatuhitaji mvua,
we don't need rain. We need water.
tunahitaji maji.
How would it feel?
Ungefeel namna gani?
You cannot forsake your mad father
Hauwezi kataa babako ambao ni mwenda wazimu kuenda kwa profesa ambaye ako sober.
to a sober professor. You need to follow your father.
Unahitaji kufuata babako.
If you know this is my father, doesn't matter whether he is mad, tall, crippled,
Kama unajua huyu ndiye babangu, haijalishi kama yeye ni mwenda wazimu ama yeye ni mfupi ama yeye ni kiwete ama mdomo imeinama
or blind.
ama pia haoni, huyo ni babako.
That is your father. We don't need boys.
Hatutaki vijana wa nini?
For where? How many are not married?
Ni watu wangapi ambao hawajaoleka?
Do you need boys?
Unataka vijana?
At the boys will keep on sending messages.
Vijana tu watakaa tu wakikutumia maujumbe, watatuma maemoji.
They will send emojis. Do you know emojis are for boys?
Unajua emoji ni za watoto wadogo, vijana wadogo.
Men will not send emojis.
Mwanaume hawezi tuma emoji.
We don't need boys.
Hatutaki vijana, tunataka mwanaume.
We need men. We don't need girls.
Hatutaki tusichana, tunataka mwanamke.
We need women. Especially women of God.
Mwanamke wa Mungu.
Give your neighbor high five.
Salimia jirani yako, mwambie jirani, mwanadamu hataishi kwa mkate tu.
Tell your neighbor, neighbor, man shall not live by bread alone. Bread is important, but not as important as every word that cometh from the mouth of God.
Mkate ni ya maana, lakini si ya maana sana kuliko neno linatoka kwa mdomo wa Mungu.
There is the word of God coming from a prophet, but there is a word of God coming from his own mouth.
Kuna neno la Mungu inatoka kwa nabii, lakini kuna neno la Mungu ambayo inatoka kwa mdomo wake tu, mdomo wake mwenyewe, mdomo wake mwenyewe,
His own mouth. His own mouth. Him talking about him.
yeye akizungumza yeye,
Word speaking about word.
ina neno linazungumza kuhusu neno.
Give your neighbor high five.
Salimia jirani yako.
Not bread alone, but a word.
Si mkate tu, lakini neno.
But this word must come from the mouth of God.
Lakini hili neno lazima itoke kwa mdomo wa Mungu.
Hey, without it, you will die.
Bila hii utakufa, bila hii utateseka.
Without it, you will suffer. But the word of God that comes from his own mouth sustains life eternally.
Lakini neno la Mungu ambayo inatoka kwa mdomo wake inakuweka maisha ya milele, inakuweka uhai wa milele.
Sustains. So there are people who preach.
Kwa hivyo kuna watu ambao wanahubiri, kuna watu ambao wananena neno.
There are people who talk the word. That word must come
Hili neno lazima litoke kutoka kwa mdomo wa Mungu.
from the mouth. If God does not speak, that there is no prophecy.
Kama Mungu hajanena, hakuna unabii.
Where there is no prophecy, people cast out their streets.
Mahali hakuna unabii, watu wanaisha,
They perish.
wanaangamia, wanaharibiwa.
They are destroyed. A prophet should 100% depend on the voice of the oracle.
Nabii anafaa tu kutumainia kwa neno kutoka kwa Mungu.
If it is not God, therefore, who has spoken, there is danger here.
Kwa hivyo kama si Mungu ambaye amenena, kuna hatari hapa.
There is danger here.
Kuna hatari hapa.
Somebody who is speaking the word and the receptive person, the person who receives the word, if all of them can co-join together and be bonded by the word, a prophet reports from what God
Mtu ambaye ananena neno na huyo mtu ambaye anapokea hilo neno, kama hao wote wanaweza jiunganisha pamoja na kushikanishwa na neno, Neno ama mtumishi wa Mungu anapeana kile mtu,
and the person who is being spoken to understands the word, that is when we say God now is speaking to us.
na yule mtu ambaye ananenewa hawezi kuelewa lile neno. Hii ndio wakati tunasema Mungu sasa ananena.
That is when we say now the Messiah is in the house.
Hii ni wakati sasa tunasema Mesaya ako ndani ya nyumba.
But if we can speak our own hands,
Lakini kama tunaweza sema maneno yetu tu na kufurahisha watu na kuambia watu wewe ni mkubwa, utaenda kubarikiwa, ya kwamba mbingu imenyamaza.
then entice people and tell people that you are great, you are going to be blessed, heaven is where there is no prophecy.
Mahali hakuna unabii,
People cast off their constraints, their restraints.
watu wanaangamia, watu wanaangamia,
They cast off their restraints. They can never be restricted to do whatever they want.
watu wanajivunja vunja, hawawezi zuiliwa kufanya kile wanataka.
You go kiss whoever you want to kiss.
Wanataka kukisi yule ambaye anataka.
You find anyhow. Yeah. You do whatever business you want.
Unataka kufanya kile ambacho unataka, maana hakuna nabii.
Because there is no prophet. A prophet is supposed to receive directly from the Messiah.
Nabii anafaa kupokea ujumbe kamili kutoka kwa Mungu.
If there is a false prophet,
Kama kuna nabii wa uongo,
hey, that is more than a witch.
huu ni zaidi ya mchawi.
Because a false prophet will mislead you.
Maana nabii wa uongo atakukosesha njia, na hatima yako itakuwa kule
And your destiny will be hell. And you will only survive by manna.
na utasurvive tu na mana.
But the manna could not have lasted for even 2 days.
Lakini mana haziwezi kaa hata kwa siku mbili.
They were only food for today.
Zilikuwa tu ni chakula ya leo.
Think about it. Manna could not last for even 2 days.
Mana hazingekaa hata kwa siku mbili, zinaharibika.
They got spoiled. So God never wanted the children of Israel to depend on manna.
Kwa hivyo Mungu hakutaka wana Israeli wakaangalie mana,
To depend on manna.
wakadepend kwa zile mana.
He never wanted them to depend.
Hawakutaka wategemee zile mana.
Because manna, you eat manna today,
Maana unakula mana leo, unaenda choo.
you go to the toilet. God never wanted them to depend on that.
Mungu hakutaka wategemee mana.
They wanted their source to be heaven.
Alitaka tumaini lao likatoke juu mbinguni.
He wanted them to depend on heavenly source.
Alitaka wakaweze kutegemea vitu zinazotoka mbinguni.
So every time they were in the wilderness,
Kwa hivyo wakati wote waliokuwa jangwani wangetazama mbinguni.
they could look heaven. Why?
Kwa nini?
That is where our aids and our helps come from.
Huko ndiko msaada wetu unakotoka.
David spoke and said,
Daudi akazungumza na akasema,
I am focusing on heaven.
nitatazama juu mbinguni, pale ndipo msaada wangu unakotoka.
That is where my help comes from. When I check mountains, I don't find any help.
Nitaangalia milimani, sipati msaada wowote.
What are mountains?
Mlima gani?
These are elevated ground.
Hizi ni mahali ambapo pameinuliwa juu,
A place where you can see very well.
mahali ambapo unaweza tazama na kuona vizuri.
It is a conspicuous and a noble place.
Ni mahali pa juu,
It is a prominent position.
ni mahali ambapo pa juu unaweza kuona,
It is a rampant position.
ni mahali pako juu zaidi, unaweza ona kila kitu kwa uwazi.
You can see everything clearly. But that is not where we are supposed to stand.
Lakini pale si mahali tunafaa kusimama,
Because Bible never told us to stand in the mountain.
maana Biblia ikutuambia tusimame milimani.
David thought about mountain and he thought about prayer.
Daudi alizungumza kuhusu milima na akawaza kuhusu maombi.
He was frequently in the mountain.
Alikuwa pia pale kwa mlima, lakini milima hazikuwa na msaada, milima hazikumpea chochote.
But mountains had no help. Mountain offered nothing to David. Then David said when he was in the mountain, I have been in the mountain.
Na tena Daudi akasema alipokuwa mlimani, nimekuwa milimani lakini sikupata msaada, lakini kuanzia leo kuendelea lazima nimtegemee Mungu.
I never got any help. But from today forward, I have to depend on God. Where my help comes from.
Mahali msaada wangu unatoka.
I will not dwell again in the mountain.
Sitatazama tena milimani.
You know, sometimes we hear about Abraham.
Unajua wakati mwingine tunasikia kuhusu Abrahamu.
Abraham dwelled in the mountain and he prospered and he was blessed.
Abrahamu aliita Mungu kule milimani na akafanikiwa na akabarikiwa.
David tried to go to the mountain.
Daudi akajaribu kwenda milimani, hakukuwa na msaada kamwe.
There was no help at all. But he said, I now focus to God.
Lakini akasema, sasa ninatazama Mungu, ninatazama Mungu mkuu, huko ndiko msaada wangu unakotoka.
I focus to the Almighty God. That is where my help comes from. I focus on God the highest.
Ninatazama Mungu aliye juu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Not manna.
Si mana, si mana tena.
Not manna again. I don't want bread.
Sitaki mkate tena, mkate ni ya leo tu.
Bread is only for today. I want something that sustains forever.
Nataka kitu ambayo inakaa milele.
I want something that can make me live tomorrow.
Nataka kitu ambayo inaweza nifanya niishi.
I want something that can make me happy next year, next year, next year, but one, but two, but three, but four, but five, but six, but seven, but eight, and then by 10, by 15, 30 years to come.
Nataka kitu ambayo inaweza nifanya nifurahie siku, mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ulio ujao tena, wa pili na tatu, mwaka inayokuja na milele na milele, iko miaka 3 inayokuja.
God is a God of future.
Mungu ni Mungu wa hatima.
Future.
Hatima.
Future.
Hatima.
You don't eat food today.
Hautaki chakula leo.
Sometimes you eat food and get satisfied.
Wakati mwingine unakula chakula na unashiba.
Then you tend to relax and sleep.
Na tena unakaa na kulala pale.
You tend to relax and sleep.
Una relax na unalala.
And that is why God never wanted you to depend on bread.
Na hii ndio Mungu hakutaka ukadepend na mikate.
You eat bread, you become satisfied.
Unakula mkate, unashiba,
You don't remember to
haukumbuki kuomba.
pray.
Kwa mkate, kwa mkate tu.
You eat githeri.
Utakula githeri.
Christmas you eat nyama choma.
Christmas mkule nyama choma, ukule chapati, ukule kuku, kile kitu ambacho unataka iko hapo kwa meza.
You eat chapo, chicken, anything that you want. It is at your disposal. The table has been laid.
Meza imeandaliwa, lakini Biblia inasema kuna wakati kama huu mwanadamu hataishi tu,
But the Bible says, in such a time as this, man shall not live, not alone.
si kwa mkate tu.
Bible says, but from every word.
Biblia inasema lakini kwa kila neno.
We want to speak to your health
Tunataka kuzungumzia kwa afya yako ili ukaweze kuishi kwa neno la Mungu.
so that you can live on the word of God. We want to speak to your situation.
Tunataka kuzungumzia hiyo hali yako.
Doesn't matter how difficult it looks.
Haijalishi inaonekana ni gumu namna gani.
We want to speak to your loneliness.
Tunataka kuzungumzia hiyo upweke wako.
We want to speak against poverty.
Tunataka kunenea huo umaskini.
We want to speak against every problem, every issue in your life.
Tunataka kunenea hiyo shida kila kitu ambacho unapitia.
Why? For man shall not live by bread alone, but from every word that proceeded from the mouth of God.
Kwa nini? Maana mwanadamu hataishi kwa mkate tu, hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno ambayo inatoka kwa mdomo wa Mungu.
This is the mouth of God.
Hii ni mneno mdomo wa Mungu.
He says, let the weak say that I am strong.
Anasema wacha wanyonge waseme niko na nguvu, wacha maskini waseme mimi ni tajiri.
He said, let the poor say that I am rich. He said, let the mute say, I can speak.
Anasema wacha ambao hawezi nena waseme naweza nena, wacha vipofu waseme naweza ona.
He said, let the blind say, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya!
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
Man shall not live by bread.
Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, si mkate tu.
Not bread alone. No. Give your neighbor a high five.
Salimia jirani yako.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana wao.
Nĩ kaba arĩa mena nyota nako nĩ tondũ nĩ makahũnio.